Maskauti kutoka mataifa ya Afrika wamekongamana katika kambi ya Roland jijini Nairobi kujadili mikakati ya kuimarisha huduma zao.
I now declare the first Africa Rover Moot officially open.
Msimamizi wa kambi hiyo, Phineas Mwita, alisema maskauti hao wamehitimu kwa mafunzo maalum huku wakiandaa tamasha zao za kudhihirisha uzalendo kwa jamii.
Anybody who have come to this camp, they have attended a course we call Safe from Harm. Scouting, we are very keen to make sure that our camp is safe.
Mkuu wa maskauti Profesa Jacob Kaimenyi alisema mafunzo ya kiskauti yatatolewa katika siku hizo 10 na yataangazia mbinu mbalimbali za kutekelezwa na maskauti wakati wa kutoa huduma zao.
And these 10 days, I can assure them, be full of activities.
Scouting through the 173 scout organizations are making a positive difference in the lives of people where you come from.
Aidha, serikali kupitia Wizara ya Michezo, Masuala ya Vijana na Sanaa imeahidi kuunga mkono harakati za maskauti nchini kwa kuwa majukumu yao ni kuboresha huduma za kimsingi.
To confirm full support by government for the scouting movement in Kenya and globally. We have made the strategic decision to support the scouting movement as part of our broader effort to develop young people, to give young people space, to give young people leadership roles at the earliest opportunity possible, and also to develop their talents. When you talk about the scouting movement, you're talking about building character, you're talking about preparing young people for leadership roles, to be responsible citizens.
Safe.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.